Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaletea sehemu ya kwanza, Msela Mwizi. Kijana mmoja anatuhadisia na kusema sio kila nyumba yoyote unaweza kwenda ukaibia, maana wengi wao wamejaza mashetani na ushirikina ndani ya manyumba yao. Kilichomkutana ndio anakuja kusimulia wewe msikilizaji, anaamini hautakosa maneno mawili matatu ya kujifunza ndani yake. Elimu ni bora kwa wewe msikilizaji, na utakuwa na tabia kama ya kwake. Anakubidi na kukuomba achana nayo tabia, maana sio nzuri, kwa sababu wengi wao huwa wanaficha maovu ndani ya roho zao. Karibuni sana, msikose kusubscribe na comment, mtajifunza maneno mawili machache. Asanteni. Kijana mmoja anasema kwamba yeye kwa majina yake amekuwa akiitwa Msela, amekuwa akiishi na baba yake na mamake kijijini. Siku moja wamefariki na kuaga dunia, ndio huyo Msela anatuambia kwamba alitokea na kuelekea mjini ambapo anaenda kutafuta maisha, kwa sababu maisha kijijini yamekuwa yamemshinda, maana kukuwa na ndugu yoyote zaidi ya kuikaa peke yake. Alipofika mjini akaona rafiki yake ambaye alimuitisha kwenda kuishi naye huko mjini, na huyo rafiki yake amekuwa akiitwa David, ndio alimkaribisha sana Msela, akamwambia tuelekee nyumbani kwangu. Alipofika nyumbani kwa David, Msela ameshangaa sana, maana kwanza tu ya kwanza anafika mjini. Ndiye David akamwambia Msela, cha kushangaa sana ndugu yangu, maana hapa ni tofauti na huko kwenu kijijini. Msela amecheka sana. Ndio David akamwacha Msela na kumwambia, nisubiri ndugu yangu, naenda kuleta chakula, basi nikirudi nahisi tutakula pamoja. Ndio Msela akamwambia David, kwani ni kazi gani yatumika saizi usiku naelekea saa 8 ya usiku naenda mkazi, kazi gani hiyo? Akamwambia usijali ndugu yangu, kuna biashara ambacho nakifanya katika usiku huu. Akamwambia sawa basi uende salama. Alipoenda, lakini huyu David amekuwa ni kibaka mkubwa sana, alikuwa ni mwizi wa usiku, amekuwa akiibia watu sana na kuwabaka na kuwapiga kachi ili apate chochote kile atakachokikula. Sasa alipofika majira ya asubuhi, ndio amekuja alikutana na Msela amelala, akamwamsha akamwambia Msela chakula hichi. Msela akaamka akachangia chakula. Ndio Msela akamuuliza David, nataka uniambie ndugu yangu, ni kazi gani ambayo unatumika kwa usiku inakufanya wewe unatoka saa 8 ya usiku? David amecheka sana na kumwambia Msela, kwani kazi yangu ya usiku nataka kuijua? Msela akamwambia ndio, inapaswa kuijua kwa sababu nishaishi katika mjengo wako, naishi katika nyumba yako. David akamwambia Msela, usijali na usiwe na haraka, maana ni wewe utakuwa mmoja wapo utanisaidia kazi zangu za usiku na utakuwa tunatumika pamoja. Ila Msela amekuwa juu huyu jamaa anafanya mambo gani huyu David, amekuwa akimwona tu ni anajua ni rafiki yake, ndugu yake, wanaishi naye. Siku zimeenda, David amekuwa akifanya shughuli zake, anamletea Msela chakula wanakula. Sasa siku moja David amekuja na mmea ambao ni bangi, anakuja anamletea Msela ili apime, angalie kama Msela ataweza kazi zake za usiku. Ndio akamwita Msela akamwambia Msela, kuja sogea hapa rafiki yangu. Akamwambia hii kitu nataka nikupatie, nataka upime nione kama utaweza kazi zangu za usiku. Msela akajitayarisha akamwambia hakuna shida, nipe nisikie kwanza hiyo kitu ambayo nilikuwa nikisikia sana watu wanaiongelea. Akamfanyia pale, akakugota moshi wa kwanza na wa pili. Ndio Msela anatuhadisia na kusema kwamba kipindi alipomaliza kugota huyo moshi amejisi amefika Ulaya na kuanza kucheka sana huku akitabasamu sana, mpaka David amekuwa akimtizama Msela na kuishiwa mpaka naye peke anacheka. Sasa wamekuwa wakichekana wote wao wawili, kwa sababu mmoja kwa akicheka wengine na mwingine anamcheka mwingine, kwa sababu hiyo kitu aliyotumia imekuwa ni mmea wa bangi, sababu David imekuwa ni mzoefu haya mambo, lakini Msela yeye kwa sababu ndio kwa yake ya kwanza anapima na kuangalia, sasa ndio maana amekuwa akicheka sana. Na msikose katika sehemu ya pili ili mtufuatilie mkasa huu wa Msela Mwizi, kivipi jamaa amekuja kutokea kuwa mwizi na mpaka kwenda kuiba katika nyumba ya watu. Sasa kilichomkutana ndio maana kuja kusimulia. Karibuni sana, msikose kusubscribe na comment. Asanteni.